MKC Media.
Ebane, mpenzi mtazamaji wa MKC Media, mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Isa. Ebane, tupo mazingira fulani amazing sana ambako ni mazingira ya location kama unavyokwenda kujua, ambako tuko pamoja na ndugu zangu waigizaji, ambako nimekuja kupiga nao mastori na kuzungumza kile ambacho labda kinakwenda kutrend mtandaoni siku hizi, ambavyo tunakwenda kujua ni masuala ya kacha ya Nani Mwalimu, ambao labda ni movie ambayo imekwenda kuandaliwa kwenda kutoka tarehe 14. Ebane, tutakwenda kupiga nao mastori mengi sana, lakini kwako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya kama una subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Kaka, mambo vipi?
Hapo
Fresh. Ngoja kwanza nianze kukuita wewe ni mwanafunzi, maana hata kwa namna unavyovalia tu vile ni kama vile unafanana na mwanafunzi, tena mwanafunzi muuni. Inakuwaje kwanza unaweza kututambulisha kulingana na muonekano wako kwa sasa?
siwezi kutambulisha kwa sababu sijakuwa kutambulisha nafasi yangu ni ipi. Ndio.
Okay, mimi nashindwa niite nani mwalimu, maana ninayemvamia labda mwingine atakuwepo ndiye sie. Maybe unaweza kuvaa nguo ya kinafunzi lakini kumbe wewe ni mwalimu. Lakini pia kulingana na hiki kitu ambacho labda kimeenda mtandaoni, watu kwanza wanatamani kujua jina lako ya kazi, lakini pia uwajulishe kama kitu kitakuwepo lini na hiyo idea imetokana na nini labda.
Niseme kwamba kitu kitakuwa tarehe 14 mwezi huu, niseme next week.
Okay.
Yeah, na saa 1 ya jioni. Yeah.
Okay, labda watu wanatamani kukufahamu kwa majina.
Kwa jina naitwa Mbavu Actor. Yes.
Okay, lakini pia nikielekea upande wa blaza ambaye anavalia suti, sijui kwa namna moja nimuite mwalimu au tusubiri tuone hiyo tarehe 14 ambao wanatuambia kuna kitu ambacho kitakwenda kutoka. Blaza, mambo vipi?
Si tunamshukuru mzee wa mbinguni, tupo vizuri kabisa.
Okay, natamani kukufahamu pia pamoja na watazamaji wa MKC Media wanatamani kukujua kwa majina.
Kwa majina itakuwa vigumu kidogo kwa sababu jina langu itakuwa na mimi silifahamu, isipokuwa tunaweza nikatoa jina la nyama huu mwili, maana nilipozaliwa baba na mama walijua amezaliwa mtoto wa kiume, lakini hawakutambua nimetokea wapi. Sasa jina langu asili yake ni yule aliyenileta duniani. Baba na mama ni vyombo tu vilivyoletwa kama sehemu ya sababu ya uwepo wangu duniani. Kwa nyama tu, nyama inaitwa Swedi basi tu, lakini kwangu jina langu nikilitaja nafikiri hata aliyeko kwenye screen siamini kama atakaa salama. Asante sana.
Okay bana, mimi nikushukuru kabisa na kuweza kuwapa watu ufafanuzi kulingana na ulivyosema kuhusu jina. Lakini kwanza kabisa tumeona kwenye kasha yenyewe wewe ni mtu ambaye labda hujavalia uniform. Nashindwa kuelewa au na inanipa picha kusema kwamba nikuite mwalimu. Sijui kwamba nikikuita mwalimu nitakuwa nimekosea au.
Tafsiri yake wewe umeitoa bayana. Tarehe 14 ndo watakuja kuelewa aliyeko mbele yao leo ni nani. Lakini nikianza kutamka sasa labda naweza nikaenda kinyume, kama pendekezo langu kwa hilo. Asante.
Okay, labda nirejee kwa dada ambaye labda ipo mkono wangu wa kulia ambaye labda ni mkono wa nguvu kabisa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Nikuite nani?
Naitwa Teddy.
Wewe ni mmoja kati ya washiriki ambao umekwenda kushiriki kwenye movie ambayo itakwenda kuwa out tarehe 14. Okay, labda pia nimekuta mazingira ya location. Una kitu gani cha kuhabarisha watazamaji ambao wanakwenda kufuatilia, labda wasubiri kitu gani kulingana na haya mazingira ambayo tuliopo sasa hivi?
Cha kuambia wasubiri tu uondo. Manake ni kitu kizuri sana kinachotokea tarehe 14.
Okay bana, mimi ni dili na nyinyi wawili ambao labda ni washiriki wa movie ambao itakwenda kutoka tarehe 14 ambao mnakwenda kutuambia kwamba ni Nani Mwalimu. Anyway, kuna kasha ambayo imetangulia ambayo inaitwa School Game, lakini baada ya muda mchache au siku chache pia tukiwepo tumeona kasha nyingine ambayo inaitwa Nani Mwalimu. Kuna taarifa ambazo zimezagaa mtaani kudai kwamba ninyi mmefanya kitu kama vile kwa kuiga au kwa ajili ya mashindishano, baada ya kuona kwamba wenzenu wanakwenda kuachia hiyo kitu kama itakapo tarehe 17 mwezi huu wao nyinyi mkaamua kuwatangulia kwamba tarehe 14. Kulingana na hilo ambalo linakwenda kuwepo kama tetesi mtaani, wewe labda una kitu gani cha kuambia ndugu yangu ambaye anakwenda kuvalia uniform?
Niseme kwamba hatujaiga na wala hatujatagi mtu kwamba tutapost tarehe 14 kwa sababu ya hapana. Sisi tunafanya kitu kwa sababu tunaweza, hatufanyi kitu kwa ajili ya mashindishano. Nikisema nishindishana na mtu, sijaona mtu akushindishana na yeye hapa Mwamboi. Yaani wote niseme wapo down kwangu. Yes.
Okay, Blaza, pia kulingana na tetesi hizo ambazo zinakwenda mtandaoni kudai kwamba labda ninyi mmekopi kutoka kwa ndugu zetu ambao wamekwenda kufanya movie ya School Game ambayo itakuwa out tarehe 17, wewe una kitu gani cha kuwajibia kulingana na hilo?
Falsafa imetenga aina tatu za akili.
Okay.
Kuna mtu mwenye akili ya chini sana, mazungumzo yake yote anachukulia mtu mwingine, fulani kanifanyia hivi, afanye hivi. Na kuna mtu wa akili ya kawaida, huyu anazungumzia matukio. Lakini kuna mtu ambaye maisha yake ameweza kupewa akili ambayo ina kiwango kidogo. Huyu anachokilenga ni kusudi, lengo lake. Sijui kama wanasema ndo destiny. Ningesoma angalau ningeongea Kiingereza vizuri. Wanasema destiny. Sasa unaposikia kwamba watu wanaanza kuzungumzia mara tumekopi, tumefanya vingine, niombe kwamba watusamee. Tumefanya ni original. Kwa sababu mimi duniani haja kuwepo mwingine kama mimi na hatokuwepo. Kama huyu kijana hapa hajawepo na hatokuwepo. Sasa kama mimi ni original, ni vigumu sana kushughulikia kopi. Elewa, chochote kitakachofanyika kwa mkono wa hao unaoona ni original. Sasa watakapozungumza, embu tenga hizi group tatu. Akisema tu wewe jaribu kupita kwenye hizi group tatu utaelewa nazungumza na nani. Asante sana.
Okay bana, binafsi kabisa kama ninavyokwenda kujua, mtu ikafika hatua ya kumzungumzia mtu fulani, ina maana inafika hatua kwamba yule anayemzungumzia anamshinda kitu fulani. Anyway, mimi kwako ninaweza nikasema kwamba labda wewe unawashinda wale kitu fulani. Na kuwashinda wale kitu fulani, una kitu gani cha kuahidi mashabiki kulingana na hizi movie mbili ambazo zitakwenda kutoka kwenye tarehe mbili ambazo zitakuwa zinafuatana, tarehe 14 na tarehe 17? Unakwenda kuahidi wapenzi watazamaji kwamba Nani Mwalimu itakuwepo kali zidi ya School Game au vipi?
Sina woga kutaja Nani Mwalimu. Sina woga. Maana maandalizi yangu nikitaja, siwezi nikalinganisha maandalizi na mazingira haya. Labda Nollywood ya Nigeria, Hollywood za Marekani, hapo ndo waanze kuangalia angalau kwenye lenki hizo. Maana maandalizi yake ni makubwa sana, na filamu hii imebeba mambo matatu makubwa mno. One, imebeba ushauri. Mbili, ni darasa. Na tatu, ina viburudisho vidogo. Katika hivi vitu vitatu, ninaamini mabosi, mimi naitaga mabosi wangu. Wewe ukita mashabiki, mimi nawaita mabosi. Wao ndo sababu ya wewe kuja kwangu. Na ndio maana umeuliza wao mabosi wangu wakiona kazi yangu watasemaje? Kwa 100%, sijui wanaweza wakaongeza na 2 kwa sababu ya ubora kulingana na mazingira. Yaani anza kuwatazamisha kwamba kuna ya 102% kuliko mnavyozoea katika mazingira. Ndio.
Okay, labda wahabarishe watu movie itakwenda kwenye akaunti ya nani na akaunti inaitwaje labda?
Akaunti ni ya group lenyewe, ni ya kundi lenyewe, inaitwa Swedi Team Online. Ndio.
Okay, nikirejea na kijana aliyepo pembeni yangu hapa, nimezoea kumuona kwenye movie mbalimbali za hapa za mazingira hapa nyumbani kwetu, lakini wewe bado sijawahi kukuona kwenye movie yoyote ile. Anyway, una kitu gani cha kuhamasisha watu, kuambia watu kwamba movie hii itakuwepo ni ya kwako ya kwanza au vipi?
Asante sana. Nitamani kusema kitu kimoja ambacho labda hukukizungumzia. Si mara ya kwanza kuonekana mtandaoni. Hapana. Mimi ni mbeba vipaji. Mara kwenye mafundisho maeneo mbalimbali, lakini hii itakuwa ya pili kama wanavyozoea, itakuwa ya pili. Na kama kwa nafasi yangu mimi wanavyoweza kuelewa kwamba ndo nimetoka, ni kama mtindo wameona nimetoka lakini sijatoka, nimeongeza kiwango kingine katika kile ninachokibeba. Wanaojua namna ninavyotenda kazi kwa ubora katika kile wanachokijua, waamini kwamba na huku nako ni pazuri zaidi. Ndio.
Okay bana, mimi nishukuru kwa muda wako, lakini pia nikirejea kwa dada wetu hapa, una kitu gani cha kuambia mashabiki kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu?
Hey. Okay. Cha kuambia tu wazidi kunifuatilia au wazidi kufuatilia kundi yetu. Ndo kiufupi wewe.
Okay, pia turejee kwa kaka pia, na wewe una kitu gani cha kuambia watu ambao wanakwenda kufuatilia kwa muda huu?
Niseme kitu kimoja tu, Swedi Team ipo na jambo lao, inaitwa Nani Mwalimu. I think next week tutakuwa na jambo letu mtandaoni. Niseme tu support yako ni kitu cha muhimu sana kulikoni mtu mwingine ule.
Okay, turejee kwa kaka kabisa atakayehitimisha kipindi chetu, ambako labda hapa nimesikia kundi inaitwa Swedi Team, lakini pia video ambayo itakwenda kutoka tarehe 14 itakuwepo kwenye Swedi TV. Una kitu gani kwanza cha kuambia watu kulingana na hivyo? Maana umesema unaitwa Swedi kulingana na jina ya mwili, lakini pia group inaitwa Swedi, lakini pia account ambayo watakwenda kupata movie inaitwa Swedi TV. Una kitu gani kwanza cha kuhabarisha watu kulingana na hicho?
Asante. Kuitwa Swedi Team si kwamba ni namna nilivyopangilia mimi. Nilikuwa na ndugu zangu, kaka na wadogo zangu, tulikuwa tunatamani itwe Biondo Team, ikiwa na maana behind you operators need danger opportunity, ikimaanisha hivi, kuna watu ambao wameshafanikiwa, lakini watendaji mashuhuri watachomoka kwa kitu kile kile, aiza walikiona wakakidharau, aiza walikiona wakakiokopa. Kwa kile kile ndo na sisi tumeanzia safari. Wakasema hapana bro, tunatamani itwe Swedi Team. Baada ya kuwasikiliza, maana natamanigi sana kwenda nao katika usalama na katika uhalisia wa ndugu, tumepatana, kimekaa, tunatenda hilo hilo. Kwa taratibu za nani za account pia wasingeweza kutuma kwa account ya mtu mwingine wakati jina la timu lipo, ndo wakaamua watengeneze account yao binafsi itakayosimamiwa na mabosi ambao leo tunawaita mashabiki. Hao ndo mabosi kwa upande wetu Swedi Team.
Okay, neno moja kwa ajili ya mabosi wako ambao watakwenda kukufuatilia na pia kufuatilia kipindi hichi right now.
Nawapenda na nimefanya hichi kwa thamani yao. Swedi Team imefanya hichi kwa kuona umuhimu wao, na kama vile ambavyo tumeona umuhimu wao, na wao pia waone gharama ya thamani yao kwetu, ili wathibitishe, aiza wamiliki, aiza watunze ile heshima yao kutoka kwetu katika swala la kutufollow, kusubscribe, kushare na kucomment. Maana wao wakisema hapana, fanyeni hichi, maana wao ndo wanatuongoza, tunatamani mtufanyie hichi, tunafanya. Wasiposema ni kama tutakuwa tumeteketea. Kumbe wajitahidi wasikae kimya sana. Asante sana.
Okay bana, shukrani sana kwa muda wako na kuweza kutusikia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nilikwambia ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Isa. Fanya una subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu. Nikutakie kila laheri.
MKC Media.